Afisa kutoka idara ya usalama kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kisii wamemnusuru mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 12 maeneo ya Nyamache ambaye alilazimika kuacha shule kumshughulikia mama mzazi ambaye amekuwa mgonjwa kwa mwongo mmoja. Crispin Otieno na taarifa hiyo.
Katika kijiji cha Nyasakia huko Nyamache, kaunti ya Kisii, Margaret Kerubo mwenye umri wa miaka 12 ni mwingi wa mawazo. Mamaye amekuwa akiugua kwa muongo mmoja. Kutokana na hilo, majukumu ya kuwakimu yamemwangukia yeye kiasi cha kuwa hawezi kuenda shule.
Na au mtoto vile mumeona huyu mdogo, huyu ndiye anashughulika na yeye. Anaamuka asubuhi, yeye ndiye anafanyia mama yake. Sasa yeye ako kama child headed. Yeye ndiye anashughulika na mama tena. Hata shule hiyo haendi.
Babake Margaret alifariki miaka kadhaa iliyopita na nduguye mkubwa hajulikani alipo.
Kijana hasikilizi, hamsikii, hamsikilizangi, akimwambia kitu asikie, yani amwambie kitu kama ampigiangi hata simu amwambie ako na shida.
Sasa dhiki ya Margaret na mamaye huenda imefika tamati, kwani dua la usaidizi limesikika. Maafisa wa usalama kwa pamoja na idara ya afya kaunti ya Kisii ilizuru kijiji hiki kutathmini hali.
Kuja kwangu hapa ni kuangalia kwamba kuna msichana mdogo hapa wa miaka 12 ambaye amekuwa anahusika zaidi na kumshughulikia mama wake ambaye ana ulemavu.
We have put in place mechanisms to refer the patient to KTRH, where we'll have specialized treatment.
Maafisa hao wakisikitishwa na mazingira duni wanaoishi wawili hao pamoja na afya zao kuzoroteka. Mbali na kuwapa hifadhi ya muda, maafisa hao wameapa kuhakikisha usalama kwenye boma lao umeimarishwa.
Na tumepata habari kwamba kuna wale wakora wanakuja usiku ambao kufahamia hao wa mama na mtoto usiku mara nyingi, ambao tumepatia Wizara ya Afya iende angalie kiundani wako aje kiusalama na afya yao iko vipi baada ya kufahamiwa na watu usiku ambao wanavijiji wanasema kwamba watapeana habari kuwahusu.
Usiku mesapata anapiga nduru, anapiga nduru sana. Inaonekana ni watu wanakuja hapa kumsumbua.
Wawili hao wamepelekwa katika hospitali ya Nyamache ambapo watapata hifadhi ya muda hadi afya yao iimarike. Kwa sasa familia hii inazidi kutoa wito kwa maafisa kutoka idara ya usalama kuwapa ulinzi hususan nyakati za usiku, kwani uvamizi katika boma hili umekuwa ukishuhudiwa mara si moja. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, kutoka maeneo ya Nyamache, kaunti ya Kisii.